Jiri wapinzani wa kisiasa waliendeleza kampeni zao katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu Jumatano, wakipata uungwaji mkono na manaibu rais wa awali na wa sasa, wakijiandaa kwa kimbunga cha kisiasa kabla ya chaguzi ndogo za wiki kesho. Hali kadhalika kwenye kongamano lao mjini Naivasha, magavana wamesikitishwa na uendeshwaji wa hazina ya bima ya afya ya kijamii, wakishtumu Wizara ya Afya kwa usimamizi mbovu, japo ni sekta iliyogatuliwa kwani inaathiri sekta ya afya. Taarifa hii ni ya mwandishi wetu Willy Dennis Njiru.
Wimbi la kisiasa lisilowahi kushuhudiwa katika historia yao, eneo bunge la Mbeere Kaskazini. Kampeni ya naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua imedhamiriwa kuwa juhudi za ushawishi katika eneo la Mlima Kenya. Kwa upande wake, naibu rais Kithure Kindiki akiwa kwenye kampeni akiahidi kukamilika kwa miradi ya barabara iliyokuwa imekwama kwa zaidi ya miaka 8.
Mambo ya kura ni mambo ya mwananchi. Haki ya mwananchi kupiga kura kwa yule kiongozi anataka. Huwezi lazimisha yeye, huwezi nunua yeye. Sasa mkinipatia huyo Leonard Wamuthende akuwe mbunge, tushikane na Ruku, Gavana Karinda, viongozi wetu wa Embu, hata Senator Mundigi tuona gako area. Sasa tuende kwa rais, tutafute pesa tuwekewe lami kutoka pale Siangera, kutoka Siangera pale primary school kwenda mpaka Elira, kuvuka mpaka Kase kule Mwingi North. Bukwenda twekea barabara ni rami ya kuwathiria antu betu bara bai mbari ino na baba mbari ya Gitui.
Magavana sasa wanatishia kutelekeza mamlaka ya afya ya jamii iwapo fauka ya matakwa yao yaliyowasilishwa katika misururu ya mikutano na serikali ya kitaifa haitashughulikiwa na rais kabla ya mkutano wa kileleni Disemba tarehe 10.
Now, what will happen if we turn back those mothers? Because SHA don't pay their reimbursement. 1,000 life lost, or close to 20% of it lost. Because in northern Kenya, Chair, you come from that area. For example, in Mandera, we have only have 7 level 4 hospital and 1 level 5. The rest, the 220-something health facilities are level 3 and 2. If these issues are not going to be addressed in the next summit, I think then we should pull out of SHA. Thank you.
Kasema Waziri Aden Duale amejitwika mamlaka ya baraza la magavana katika kuendesha hatma ya afya na kutoa matamko pembezoni mwa barabara.
And then the indiscriminate and unilateral closure of hospitals and downgrading of the same. Since SHA, the MOH at Afya has become too powerful. It's like they're running our hospitals from Afya House. Downgrading, regrading. There's even no consultation. How do you downgrade my hospitals without talking to me?
Wakitaka maagizo yote ya kusimamisha huduma za uzazi katika vituo vya ngazi ya pili kufutiliwa mbali mara moja, kwani yalichangia vifo wakati wa kujifungua kwa maeneo ya mbali kaskazini mwa taifa yanayotegemea vituo hivyo.
And this is the frustration that I have with SHA, that you agree on something and whatever you agree is not implemented. Months down the road, you are where you are discussing the same thing again. And I then open it up for
Willy Dennis Njiru, TV47.
And